Sasa wewe tupange, ndio sisi tukutafutie
watu wale wa kuongea.
Mi naona kwamba serikali wangewachia watu, wapatie hawa njia mwafaka kwamba usifanye hivi lakini fanye hivi. Kwa mfano, wapande miti pamoja na mazao kama mahindi kwa njia bora, na hiyo miti ikikuwa kubwa basi waonyeshwe sehemu ingine namna hiyo polepole, nao pia watakuwa wanajipanga na wanafundisha watoto wao. Kufanya hivyo watakuwa wanasaidia Kenya, kwa sababu Kenya ni watu na hao watu ni hao watu wa chini ndio inafanya hii nchi iitwe Kenya. Kwa hivyo tujengane, tusimalizane, lakini watu watolewe kwa heshima, sio kupiga watu ama kutumia nguvu. Kwa hivyo lakini ombi langu ni kwamba kama wao wanaona kwamba kulima ndio italeta shida, basi wangewachiwa nafasi ng'ombe waendelee na ng'ombe, kwa sababu ng'ombe hawafanyi destruction kubwa sana kule forest. Kama wanaona kwamba ukulima ni ngumu sana kufanyika, basi watu waruhusiwe ng'ombe wa kule hiyo nyasi. Na pili, wao watakuwa tena macho ya serikali kwa majangili ambao wangeweza kupiga kambi huko. Mi naona hiyo ndio njia mwafaka ya kusaidiana.
Malisho ya ng'ombe yetu tungetaka tu utupee tu tulishie ng'ombe yetu mahali kule, kwa maana sasa sisi hatuna mahali tunaweza kulishia ng'ombe, ni mahali kule tu ndio tunalishia ng'ombe, lakini watoto wetu sasa ukienda kuchunga ng'ombe huko ni kuwawa tu na hatujui.
Sisi hatuwezi kubali tukae kwa njaa, na sisi tunajua tukipanda miti na tukitunza miti, hiyo ndio itasaidia mvua kunyesha, hiyo ndio inaleta mvua, na sisi tunaelewa fika na tunajua vizuri, na sisi tumetunza hiyo msitu wetu kwa muda mrefu, na sisi tunaomba ya kwamba tupewe hao ma CFA na nini wataendelea kutusaidia katika kutunza misitu zetu.